Naanza kustuka mwenyewe. Wana shangaa, likizo ya lini tena hii? Mbona mbali? Hapa, hapa baba, unamkimbia mamako tena nini? Hebu kaa hapo chini bwana, nini sasa? Ni nini? Mmefu. Kwani mbona tunaogopana hivi nini? Haya. Za shule.
Mbaya.
Hapo mpaka kitoto je sitaki. Sitaki kabisa. Katika kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu, kwamba kuto kujiamini kwa mtoto wa kiume, hususan kizazi changu. Kama ulivyoweza kutoka ulikotoka ukajielewa vizuri, ukatumia usafiri ukaja mpaka hapa nyumbani, nilivyojielewa na kunielezea kile ambacho kimekurudisha nyumbani kitu gani?
Walimu wamenifukuza.
Mwalimu. Mimi najua kabisa walimu wanaofahamu na akili timamu. Sifikiri kama walivyoamka tu akakwambia chukua mabegi yako urudi kwenu. Lazima kutakuwa na sababu. Kwa sababu hakuna tunachodaiwa sisi kule. Haya, sababu ni nini?
Samehe.
Kaa hapo, sitaki kupiga magoti, kaa hapo. Niambie tu kwa kina. Alafu hakuna kitu nanitibua kama hizo hizo mambo yako unafanya kijinga kitoto sitaki. Mimi hujanikosea na kuuliza kwa nini nini? Kwa nini nakufukuza?
Niliruka ukuta nikanifukuza.
Jamani mwanangu amekuwa. Umekuwa hodari sasa hivi kama mwizi au jambazi. Ushajiunga na vikundi sasa hivi, kwa hiyo unakimbia masomo, ushaanza kuwa mtaalamu wa kuruka ukuta. Ay, baba hodari, nimekuona na nimekusikia. Lakini mimi sio mwamuzi. Tuna kichwa cha familia humu ndani. Yeye atakuwa na maamuzi kamili juu yako.
Nani baba?
Wewe. Usimlazimishe nikushike katika mwili wako. Ay, toka sehemu husika. Umenisikia nilichokiongea lakini?
Kaka, mimi nilikuwa nataka nikuulize kwa nini umeruka ukuta shule.
Wewe. Wewe.
Baba.
Mama. Wewe
Hamna kitu baba.
Hamna kitu. William.
Namba.
Mbona uko hapa saizi? Shikamoo. Marahaba.
Kuna tatizo kidogo.
Tatizo gani? Mama atakwambia. Mama yako ataniambia.
Unajua iko hivi. Jana nilishindwa kukuambia chochote kwa sababu kwanza jana haukurudi vizuri. Na kitu kimoja ambacho nakuomba, punguza munkar. Tumeelewana? Huyu ni mtoto wetu. Yaani kukosea kupo hata iweje.
Naomba uniahidi kwamba hiki ninachokuambia kwamba hutokuwa na hasira ya aina yoyote.
Siwezi kabisa, siwezi.
Unaniahidi? Lakini
Nakuahidi.
iko hivi mume wangu. Unajua mashuleni kuna watoto wa aina mbalimbali na kila mtoto ana ufahamu na akili yake. Mtoto wetu tunamjua kabisa, si kama mtukutu sana, lakini mwisho wa siku akikutana na watoto wenzake hubadilishana mawazo. Kilichotokea pale shuleni, anavyodai kwa kauli yake kwamba sababu ya yeye kufukuzwa shule ni kwamba aliruka ukuta. Katika kuruka ukuta, uongozi ukawa umeshuhudia lile tukio, kwa hiyo haukupendezwa nalo, na mwisho wa siku wakamwambia rudi nyumbani. Lakini sasa ukiwa kama baba, mimi nikuombe kitu kimoja. Kabla hujachukua maamuzi ya aina yoyote, nilikuwa naomba kwanza ungewasiliana nao ili uweze kupata kile kina na chanzo, kitu gani kimetokea, na mwisho wa siku akamwambia arudi nyumbani. Inawezekana mtoto akawa amefanya tukio kubwa na mwisho wa siku akaja kocha akabadilisha, na inawezekana tukio likawa dogo tu tukaweza tukazungumza na mtoto akaweza kurudi shule. Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nimekuomba kutoka kwako.
Wazo zuri, nakubali. Wazo zuri, nitafuatilia alafu tutachukua hatua.
Sasa basi, mimi nilikuwa nakuomba ulifanye hili swala haraka iwezekanavyo. Najuaga wewe uko busy, kazi hivi, mke wangu nitafanya kesho. Ni kitu muhimu sana kwa mtoto wetu. Kadri anavyokaa hapa ndivyo akili yake anavyozidi kubadilika. Tafadhali nakusihi sana mume wangu.
Nimekubali, nitaenda kumsikiliza.
Asante. Sangu na wewe. Unajifanya msikivu sana nikiongea. Sasa ingizia huko tolea kule. Wewe si shujaa, mimi nakujua. Wewe si mpambanaji. Kwa hiyo sasa hivi umeruka ukuta. Hiyo awamu ya pili karuke gorofa uweze kuvunja hizo ngoko zako.
Mama.
Leti masiara. Kwa hiyo mtu mnaongea kwamba anaingia huko anatokea huko, si ndio? Mwanangu nisikize nikwambie ninachokiongea. Yaani haya ninayokuambia hapa ndio yatia wapi? Akilini. Pale umefuata hiki kimoja na ni elimu tu, hakuna kingine. Umeona pesa iliyotoka eh? Umeona gharama tunazo kugharamikia wewe? Umeona eh? Usiende kuharibu sasa hivi. Mimi siwezi kukutetea mara zote. Yaani hii ni kutetea na pita na kutetea. Sitaweza. Baba unamjua ukali wake. Sijui unalijua hilo. Kazingatie masomo. Hakuna kitu muhimu kama elimu kwa maisha haya sasa. Au wenye elimu zao tunanga inapasa mbona wewe mwanangu? Unajua ukienda katika mji wa watu usidhani kuwa wewe mgeni, watu wote macho yanakuwa kwako. Na wao wanakupima akili zako zikoje. Hebu kwanza kuwa na akili ya kutafakari kwanza kabla hujatoa maamuzi.
Pole mama.
Unaona ninachokwambia lakini?
Ndio.
Kazana. Sasa wewe unajifanya kidume, wewe unajifanya kila kitu. Sasa hivi umeruka ukuta. Toka gorofa. Hizi ngoko zipate kuvunjika.
Sirudi tena sasa hivi.
Urudi tena eh. Alafu kuna tunawekeza sana kwa mtoto wa kiume. Mimi najua jinsi gani mlivyo nyinyi. Mkishakuwa mmeoa sasa hizo una mke wako ndani. Nafikiri unanikumbuka tena?
Nakumbuka.
Subutu yako unikumbuke mimi wewe.
Kweli wa.
Hii. Wala mimi siwajua watoto wa kiume.
Msahau kweli.
Mimi nawajua sana jinsi gani mlivyo, mnaelewaga upande wa mwanamke.
Ah, so mimi.
Wewe ukishaanza kuoa hapo sasa hizi, ukishakuwa na mke wako tayari, basi akili za mwanamke, mama usimsikilize, sio nini nini.
Ndio, mambo. Shukuru Mungu yako tu. Mama. Bye.
Uagaji gani huo?
Karibu Tanzania. Domo arigatou gozaimasu. Ah. Domo arigatou gozaimasu. Ah, sayonara. Karibu sana, karibu Tanzania. Domo arigatou gozaimasu. Ah. Kaka. Karibu. Una shida gani? Mbona sasa? Una shida yote?
Kubwa sana.
Una shida gani kaka?
Kama unavyojua, marehemu baba yetu ametuachia kampuni kubwa sana, lakini kwa bahati mbaya naona unaitumia vibaya, yaani imekuwa kama yako. Mimi unanipa nafasi ya kazi kama vile unampa mdogo wako au mtoto wako. Nafanya kazi na watu wa chini. Unashindwa kuelewa. Sasa kilichonileta hapa, nataka nafasi ulionayo hiyo ya ukurugenzi uwe nayo, kwani mimi ni kaka yako sawa na baba yako mzazi.
Unazungumza toka moyoni? Kaka, mimi hapa kukaa hapa si kumuuliza. Ni kweli mali nimeachiwa na mzazi wetu, lakini hapa mimi sikuja kuuliza. Nimekuja kutokana na elimu yangu. Mimi nimesoma, wewe kusoma. Hadi kama hii niongea na watu wageni kutoka nchi mbalimbali, wewe huwezi, wewe elimu hiyo. Afadhali mara 10 ungeniambia kwamba ndugu wangu, pesa kidogo nikasome NIT, pengine ningekuelewa vizuri kwa wataka maendeleo, lakini unataka cheo tu kaka. Hebu fikiria mara pili kwanza, fikiria tena, fikiria tena pia.
Sikiliza ndugu, unaonekana unakokwenda siko. Hii ni kampuni ni yetu sote. Mimi naweza kuzungumza mpaka na chura, hapana kuzungumza na watu sijui wa Japani wale, mpaka na chura naweza kuzungumza naye. Sio elimu muhimu kweli, elimu haina mwisho, lakini sio wakati wake huu.
Sasa kaka, sikiliza, mimi ni mkurugenzi wa kampuni kwa sasa hivi kwamba hivi kwa ninachokuomba uheshimu sana, tuheshimiane kama ndugu, na ninachokuomba uondoke nyumbani ukakae ufikirie sana kwa hilo uliwaza, alafu ndio uje. Kwa hiyo jipime mwenyewe kwanza, jipime wewe mwenyewe, unaweza ukatafsiri mambo yote unayofanya yote. Hizo sababu ndogo mara ngapi unakosea na kurekebisha, unapandisha kampuni kubwa kama hii, au nikupe mshahara wa mara mbili kama shida yako ni pesa?
Huu mshahara wako mimi siutaki. Huu mshahara baki nao hapo hapo. Unaelekea unataka kuondoka, utakwenda huko. Hizo medali zako za majenerali za nani hizo ni medali. Nachosema mimi ni kulinda kampuni yetu. Mimi niwe mkurugenzi, sio wewe. Wewe kwa kuwa mimi ni mzazi wako, sababu ashaondoka, mimi nimebaki kama babako,
Kama sio baba yangu,
lakini bado ni mzazi wako. Kitakachokuachia na huko unakokwenda kwa ajili ya kumtukana mimi, basi cha moto utakiona. Asante.
Kazi unayofanya ndio inakusaidia kufanya hiyo. Ne.
Nini kinakushinda Kiswahili mwanangu, na kitu Kiswahili ni lugha ya taifa? Kinakushinda nini mwanangu? Hebu niambie.
Mama, hapa kinachonishinda ni utungaji wa sentensi. Mama akifundisha mimi nakuwa sielewi.
Kwa hiyo wewe msikilizaji mwalimu, si ndio?
Anamsikilizaga.
Sasa kinakushinda nini? Na kwa nini swali umekosa? Unataka niweze kukuchapa, si ndio?
Hapana.
Sasa kinakushinda nini mwanangu? Kuna swali rahisi tu hili. Haya, habari za huko?
Nzuri, lakini sio nzuri sana. Na shida kuongea na wewe.
Nenda ndani, nitakufundisha baadaye. Sawa. Haya, habari za huko?
Sikumbuka asubuhi nilipotoka kwenda ofisini. Nilikwambia nakwenda kuzungumza na mdogo wangu. Ofisini. Tumezungumza, lakini maneno aliyoniambia yalikuwa ni maneno magumu sana. Lakini anaonekana mkali sana. Hati anasema mimi siwezi kuiongoza kampuni kwa kuwa yeye kasoma. Imeniuma sana, lakini nikafikiri nije kukuona wewe mke wangu, ndio kiongozi na kutegemea. Anasema kweli yeye, mimi tugawane mshahara sawa, naomba unipe ushauri nifanye nini?
Mume wangu. Sio mimi? Sasa naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Mimi hili swala sikubaliana nalo kabisa. Tena sikubaliana nalo kabisa. Yule ni mdogo kwako. Wewe ni mkubwa. Itakuwaje akupande kichwani? Itakuwaje wewe ndio mmiliki wa kila kitu? Na kati wewe ni kaka na wewe ni kiongozi wa familia? Haiwezekani. Wewe si mkubwa. Wewe si mdogo kwako. Na kwa nini akupande kichwani mwanangu? Hiyo ndio ni dharau kubwa sana. Sasa nisikilize. Naomba hili swala usikubaliane nalo. Ninachotaka zile mali zote, kampuni zote lazima ziwe chini yako, wewe uwe kiongozi. Yeye awe chini yako. Yule ni mdogo tu kwako. Utakubalije hichi kitu? Sasa nakwambia hivi, ni kitu ambacho hakiwezekani, tena hakiwezekani kabisa. Eti simu zipigwe huko, zipitie kwake ndo zije kwako. Sijui mikataba itoke huko ipitie kwake ndo ije kwako. Sijui watu wawekezaji watoke huko wapitie waje kwako. Inawezekanaje? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mume wangu ndio atakiwa kuwa kiongozi wa kampuni zote zile. Sasa hivi naomba ufanye chochote, yaani vyovyote vitakavyowezekana. Vyovyote vitakavyowezekana. Lazima yeye awe chini yako. Ngoja nikwambie kitu. Hivi unaona aibu tunayoipata hapa? Hivi unaona maisha sisi tunayoishi hapa? Alafu unaona maisha anayoishi yeye kule? Ni aibu gani? Hii hizi mali si za baba yenu? Hizi mali si zenu wote? Kwa nini yeye mdogo kupanda kichwani? Mimi hicho kitu sikubaliani nacho. Ninaongea hivi. Kama hutachukua hatua, mimi nitaondoka. Tena ninamaanisha wala sikutanii. Nitakuacha.
Nimekuelewa, na ndio maana nilikuambia wewe ndio kiongozi wangu mwenye kuweza kunipa ushauri wa aina yoyote. Nakupenda sana mke wangu, nitahakikisha mimi nakuwa mkurugenzi wa mambo yote kwenye familia, na yeye atabaki kuwa chini yangu kama.
Hiyo unatakiwa ujiamini mume wangu. Utakaliwa vipi na mdogo wako bwana?
Asante sana.
Sawa mume wangu, sasa utakwenda kukoga au utakula kwanza chakula?
Mimi naona tuache. Labda nifanye.
Ndio shemeji, tunakusikiliza.
Asante. Ndugu wangu Baba William, kama ujuavyo wahenga walisema kidole kimoja hakivunji chawa. Leo nimekuja na shemeji yako, na kwa bahati nzuri nimekuta shemeji yako. Nimekuja tuzungumze masuala ya kifamilia kama tulivyozungumza kule ofisini. Lengo langu mimi ni kuniachia nafasi ya mimi kuwa mkurugenzi wa mambo yote ya kifamilia, wewe utabaki kuwa manager. Haya ndio nilikwambia mbele ya mke wako na mke wangu.
Kaka, nikusikiza kwa makini sana. Umesahau maneno ya kutembea bila yetu. Ukitegemea viatu vya urithi utatembea peku. Na wewe unatembea peku. Wewe huna elimu ya kuweza kuongoza kampuni. Kweli ni mkubwa, wewe ni mkubwa kuzaliwa kwa mimi, lakini kielimu wewe ni mkubwa kwako. Hivyo basi na kuongeza mshahara, au sivyo nikupe pesa kidogo ukapata elimu, uongeze elimu yako. Hujasoma, huwezi kuongoza kampuni hujasoma.
Shemeji, samahani. Unajua kama unamkosea sana ndugu yako. Huyu shemeji ni kaka yako na huyu kwako ni mkubwa. Anapaswa kuiongoza kampuni au kuongoza kampuni zote. Wewe chini yake shemeji. Lakini unaposema kwamba sijui elimu sijui nini, unamkosea sana. Tena unamvunjia heshima. Naomba umsikilize kaka yako.
Wewe mwanga vizuri kama kichwa, sijui kichwa cha gani, kipara kinywele. Elimu yake haifai uongozi. Sasa huwezi kunyang'anya uongozi wakati wewe uwezo wako mdogo, wa elimu yako ndogo. Kweli wa kwanza kuzaliwa mkubwa wewe, lakini kwamba kampuni huwezi kuiongoza kwa kuwa na ndevu nyingi au macho mekundu. Huwezi kuongoza kampuni kweli. Kampuni ya elimu, kama ingelisoma wala mimi singekuwa hapa, lakini hajasoma, hana elimu. Hajasoma, inabidi upate elimu huwezi kuongoza.
Ha, baba, kumbe baba mkubwa hajasoma. Ungempeleka kwa elimu ya watu wazima baba.
Alafu wewe
Kwanza nikuchanganya hapa. Nilikwambiaje ukiona kubwa toka. Muone kwanza. Shemeji. Shemeji, hebu naomba kwanza unisikilize. Shemeji, naomba unisikilize kwanza. Naomba mimi niombe radhi kwa niaba ya mume wangu pamoja na familia yangu. Najua ni jinsi gani umeumia kutokana na maneno ambayo mume wangu ameongea. Lakini kuna methali inasema kwamba ukiona ndugu anagombana shika jembe ukalime. Lakini sisi ni wake, hatuwezi kuwaacha. Kilichokuwepo kwetu sisi ni nyinyi kuingilia kati muweze kupatana.
Nimekuelewa. Mshahara wako sema utanipa. Siutaki kula mwenyewe.
asante. Ani
Ana elimu nini unasema vizuri, lakini mume wangu tafadhali mimi nakwambia lugha zako sizipendi. Alafu unakusikia tu unaongea mbele ya mtoto wako kweli. Hivi pale unajenga unabomoa. Umeona lugha alivyokuwa anaitumia mtoto wako? Umeiona? Wataona kama hawa sisi tunafundisha vibaya watoto. Yule bado ndugu yako tu. Hata iweje? Na kama hana elimu, vilikuwa vitu vya kuongea nyinyi wenyewe wanaume peke yenu. Uongelesha mbele ya mke wake. Maneno yako kama nilikuwa naambiwa mimi, wewe ndio uambiwe, mimi ningekubali. Sipendi, naona sijapenda tabia yako. Ah.
yule alikuja kazini nimemuelewesha, hakunielewa. Kaja mpaka kwa nyumbani, hakunielewa.
Ndio umwambie hivyo basi na wewe. Ah.
Ndio kusoma soma hapo na unashajiagiza sasa hizi najiagiza na hali.
Asa ujiandae wakati uko hapa. Mimi nimekuja hapa maana nimefika darasa sijakuona. Nina zawadi nataka nikupe.
Ndio vituko sana. Zawadi gani?
Nakuletea zawadi saa hii hapa.
Yaani ukisema zawadi mimi nikajua zawadi hilo. Hii ni zawadi hicho.
Koi unakiona kizawadi.
Haya bwana.
Nikuvalisha hapa.
Ndio vituko sana.
Sasa vituko gani jamani? Si zawadi. Unakuwa mwembamba na wewe ile itanenipa.
Haya bwana. Haya. Asante.
Asante kwa kushukuru. Haya basi, mimi ngoja niende zangu, shida yangu ndio kuja nimekutafuta, nishamaliza, mimi naenda.
Haya bwana, asante.
Haya poa basi, ila usiendelee kusimama hapa. Sasa hivi tunaenda darasani, kama umechoka ndio ukalale. Au unaenda tu hapa. Akikuta mwalimu hapa itakuwa shughuli.
Bwana mlinzi huyo anakuja.
Aha.
Mimi nimeitika wito.
Mfanya vizuri sana. Nitegemea nimekualika katika sherehe ambayo ya kuhusu mtoto wetu William. Amefanya vizuri katika masomo yake. Kwenda kumfanyia sherehe kidogo kidogo kidogo. Kwa hiyo nimekualika kaka, tujumuike pamoja kwa sherehe ya mtoto wetu William.
Bwana mdogo, mbona unafanya kitu cha ajabu sana? Huoni kama unanikosea? Kwa nini usinipigie simu? Eh? Mpaka nije hapa. Ungenipigia simu mimi ningejua mambo yote. Mimi najua kabisa unakuja kunita, unaniambia habari zile tulizozungumza ofisini.
Unajua kaka, sisi tunajua na familia tuna uzito mkubwa sana. Sisi wote ni wababa wawili. Ni mababa wa William, sisi wote wawili. Kwa hiyo hatuna budi kufanya sherehe, tupeane taarifa mapema, tujuane. Kwa hiyo mambo ya familia yanafanyika kifamilia. Masuala ya kazi yaache. Nilishakwambia kwamba elimu yako ndogo sana. Haifai kwa cheo nafasi ya kazi unayotaka. Haifai kabisa. Kwa hiyo nimekualika tujumuike katika sherehe ya mtoto wetu. Hiyo dunia kuitaka.
Sawa, nimekusikia. Nitakuja. Lakini kumbuka swala ile tulilozungumza. Fanya kila utakaloweza. Nahitaji cheo.
Kaka, ni cheo tu kila siku. Kaka basi. Kila kitu cheo, cheo, cheo.
James. Mimi ndio mzee ndevu wa mandevu. Njoo nyumbani haraka sana. Ndio. Kuna dili kubwa sana nataka kukupa. Njoo haraka baba. Usiwe na wasiwasi. Nakutegemea baba, njoo. Asante. Nimewaita tuongee. Hapa nyumbani leo mke wangu hayupo wala mtoto wangu. Tuongee kwa umakini kabisa muelewe. Leo saa 2 usiku mdogo wangu anafanya sherehe ya mwanae William. Kwa hiyo tutumie nafasi hii tuhakikishe tunammaliza kabisa.
Hii ni kazi nayopenda. Swala la pesa na mambo mengine msijali. Hapa ndipo mmefika. Ndio mzee. Level level. Sawa. Sawa? Sawa. Cha pili, nitakuwa nawasiliana na nyinyi kwa message. Chochote kitakachokuwa kiko kinatendeka pale, nyinyi mtakuwa mnajua. Nikiwaambieni fanyeni hivi mnafanya, fanyeni hivi mnafanya, mpaka kufikia hatua ya kumuua kabisa. Sawa? Mmenielewa? Ndio. Haya, tumemaliza. Mnaweza kuondoka.
Tuendelee. Tuendelee. Mtoto wako kitu gani? Kitu gani? Ujuzi mama. Yuko. Kwani jinsi unakwambia kama nimekujua hicho kitu unafanya.
Ndugu wapenzi, mabibi na bwana, katika siku ya leo tunafurahi kwa ajili ya mtoto wangu William. Yeye amefaulu masomo yake, nimefurahi sana. Amevua joho la ujinga. Sasa ana elimu yake mwenyewe, anajitegemea mwenyewe. Kamwe hatutegemea viatu vya urithi. Kwa hiyo nafurahi sana kwa kunitoa masomo mwanangu William. William,
Naam baba.
nitafurahi sana ukiendelea vizuri zaidi, maana najua utamudu maisha yako. Elimu ni kitu muhimu sana katika maisha sasa hivi. William mwanangu, kumbuka kwamba binadamu sisi tunahitaji sana upendo. Wewe una upendo katika nafsi yako. Wewe Uwapende baba zako, mama zako, shangazi zako na jirani zako na watu wote kwa jumla, pamoja na mdogo wako. Dunia hii ina mambo mengi sana. Yote ujue, ujitahidi kuyaondoa. Elimu yako isiwe chachu ya kufanya ukorofi na kulinga kwa wenzio. Maana tuendako kuragiza. Hii dunia tunapita tu. Hatuna uhakika kuishi milele. Elimu haitatusaidia katika mambo mengine. Kwa hiyo imani yako, mjue Mungu wako pia. Sawa? Mwanangu William. Uwe mfano wa kijana bora kulingana na kazi zangu zilizobana. Sasa hivi mwanangu nakwenda kupumzika. Kwa sababu kesho natakiwa niwe kazini. Kuna wageni kutoka Japan wanakuja kujiunga katika kampuni yetu. Kwa hiyo inabidi niamke asubuhi kwenda kuwapokea. Kwa hiyo nina imani yangu kwamba mtafurahi pamoja naye, mtacheka pamoja naye, mtakunywa pamoja naye. William. Amenifurahisha sana. Asante sana William. Asante sana. Na kupumzika.
Usiwe na haraka mume wangu. Wele, mimi nafikiri umemwelewa baba alichokiongea. Ni nasaha nzuri sana katika maisha yako. Tunajua mtoto wetu na unafahamu kabisa kwamba wazazi wako tunawapenda sana zaidi ya sana, na ndio maana tunawekeza kupitia nyinyi. Elimu uliyokuwa nayo si kwamba tunasema ni elimu kubwa sana, kwa sababu elimu haina mwisho mwanangu, lakini naomba uzingatie na kuyafanyia kazi maneno aliyozungumza baba. Ni ya msingi sana katika maisha yako, hususan katika swala la upendo. Usibague, mpende mkubwa na mtoto, kwa sababu hujui kesho na ujana atakusaidia katika maisha yako. Umri wako ni mdogo sana, hususan katika swala zima la kazi. Endapo utapata kazi katika umri huo, ninajua vijana wa sasa mlivyo, lakini tuwazie sana wazazi mwanangu. Hizo starehe naomba uzipunguze. Mume wangu, mimi najua umechoka sana, kesho unaenda kuwajibika.
Ni kweli.
Kazi yako naijua sana. Kapumzike mume wangu.
Sasa. Kweli watu wanasema mke bora kutoka kwa Mungu. Waswahili acheni majungu.
Mume wangu ananipendaga kila wakati kunisifia. Kapumzike mume wangu.
Ni hapo tu.
Nakupenda. Haki ya Mungu. Jamani, huyu ndo baba yenu. Naomba mumzoee kwa sababu yeye ameshazoea katika maisha yake, huwa anapenda familia, anapenda jokes, yuko hivyo. Kitu kimoja tunaomba kutoka kwenu, tufurahi pamoja. Kuleni, kunyweni, atakayepungukiwa na atoe taarifa.
Asante.
Tifa. Wewe Tifa wewe! Tifa! Tifa, Tifa, haiwezekani. Tifa! Wewe Bawile bwana amka!
Shemeji.
Shemeji. Karibuni.
Asante.
Karibuni mkae.
Hatukae.
Mko wima tu.
Wima tu shemeji yangu.
Juujuu tu shemeji.
Pole sana na msiba.
Asante shemeji yangu. Unajua yote ni mipango ya Mungu. Na unajua kabisa kwamba ratiba ya Mungu huwa haikosei. Kwa hiyo hatuna budi kumwambia kila itwapo leo Mungu asante katika kila jambo ambalo analifanya. Karibu sana.
Asante. Sasa shemeji, kuna kitu kimoja tuliongea na mdogo wangu ambaye ni mume wangu.
Ndio.
Tuliongea akaniambia hivi kwamba kila kitu kakuachia wewe. Kwa hiyo nimefuata document. Kwa sababu mimi sasa ndio nimebaki mmiliki wa mambo yote.
Shemeji, yaani hiki ninachokizungumza hapa naomba ukiamini. Na pia kwa jina la Mungu, hajawahi nikabidhi hicho ambacho unasema, hajawahi jamani. Na laiti kama mimi ningekuwa nimepewa basi mimi ningekukabidhi shemeji. Mimi ninachojua tu kwa upande wa mume wangu, mara nyingi waga anakuwaga karibu sana na mtoto wangu wewe. Na hata vitu vyake yani vile nyeti kabisa, waga anazungumza naye. Na kabla ya umauti kumkuta nishawahi kumsikia akimwambia mtoto kwamba atakuwa ni mrithi wa kila kitu. Lakini mimi hajawahi kunipa, siwezi kusema uongo.
No.
William hawezi kuchukua dokumenti za shughuli zetu sisi.
Shemeji, niamini basi.
Hapana, siwezi kuamini.
Niamini. Itugombane kwa kitu kidogo tu hiki jamani. Kwani urithi ni nini? Mimi napita tu, msingeweza kuweza kuzuia, siwezi, ningekupa.
No. Naomba unionyeshe dokumenti.
Shemeji, tugombane, hatugombani, mimi nakwambia hivyo.
Okay, hebu twende chini. Hizo dokumenti ziko wapi? Eh?
Shemeji. Shemeji, nisikize mimi ninachokiongea.
Nini? Eh?
Naomba niongee ukweli.
Nini sasa?
Shemeji, mimi sijachukua na wala kaka yako mimi hajanikabidhi ndugu yako mimi hajanikabidhi. Sina mimi hati jamani, ningetoa.
Unazo.
Hajanikabidhi mimi. Mimi sijachukua jamani, sijachukua. Sijachukua mimi.
Mume wako kanambia wewe, kakukabidhi wewe bwana.
Jamani, naomba mniamini. Mimi sijachukua jamani, sijachukua.
Sikia, sikia wewe. Unatakiwa umpigie Walda umwambie aje hapa sasa hivi, na unapompigia unaonyesha hali ya furaha, sawa? Tulia, cheka cheka.
Jifanya mpole. Kumbe snitch mkubwa. Mtoto jeuri kweli.
Cheka cheka cheka.
Relax.
Weka loud speaker.
Walda. Poa. Niko sawa Walda. Sawa. Sasa Walda. Njoo basi maeneo ya nyumbani hapa mara moja. Hamna mara moja tu sasa hivi.
Tulia hapo, tulia. Mtoto jeuri sana.
Nini wewe? Mama William amenibaka mama. Nini? William amenibaka. Mama.
Uko? Ndio nyumbani. Naona niwaishie gari. Askari, mtoto mwenyewe huyu hapa. Yaani wewe mtoto mbaya wewe. Yaani unajifanya rafiki yake na mwanangu, kumbe anakuja kumbaka.
Askari, kwanza ngojeni basi kwanza.
Mama, tafadhali. Tuache tufanye wajibu wetu wa kazi. Ukitaka kujua mengine njoo.